Hiyo redio yenyewe imeisha chaji, bado unaendelea tu kuisikiliza.
Amna, si unajua kikaa kidogo unakuwa unasikiza sikiza burudani. Vitu kama hivyo vinakuwa vinaondoa ondoa hata mawazo ya hapa na pale.
Haya, ni vizuri. Leo hujaenda kule bondeni?
Ah, sijaenda mke wangu, jisikia vibaya.
Leo siku nzima hujatoka, uko hapa hapa. Umeshindwa hata kwenda kuangalia pale zile nyanya jamani.
Tutaenda baadaye nafikiri.
Haya. Ila mume wangu, nilikuwa na jambo. Leo Maguzo alikuja hapa nyumbani. Ameongea maneno mengi sana. Tena ni vitu ambavyo vinatupitia sisi ndani. Tena ni vya siri mno. Kwa nini mume wangu siri zetu tunaziweka hadharani? Na hasa kwa Maguzo. Na unajua Maguzo fika jinsi alivyo kwetu. Hapendi sisi tunavyoendelea hivi kimaendeleo hata kimahusiano yetu.
Mke wangu, unajua sikuelewi. Sikuelewi nini unamaanisha.
Nimesema Maguzo amekuja leo hapa nyumbani na ameongea sana maneno yake tena ya ajabu, na mimi nimemtimua. Mume wangu, kwa nini vitu vyetu vya ndani vya siri unaviweka hadharani tena hususani kwa Maguzo? Na unamjua Maguzo jinsi gani mimi na yeye tulivyo. Hapendi kwanza kwenye mahusiano yetu. Hapendi sisi kutuona hivi tunavyoendelea. Leo unaviweka hadharani tena kwa Maguzo, mume wangu. Sio vitu vizuri hivi.
Kiukweli unanishangaza sana. Na mimi kuhusu kuongea na huyo Majizo, kiukweli sijawahi kuongea naye kitu chochote kile, wala sijawahi kumwambia matatizo yangu. Lakini mtu pekee ambaye nimeongea naye ni kakaangu Musa peke yake ndo nimemfikishia huu ujumbe. Na kwa muda ambao nimeongea naye Musa, na hakika hawezi kuitoa hii siri.
Sasa ni nani mume wangu? Na Maguzo ameyapata wapi haya?
Sijui, lakini mke wangu kumbuka vizuri, labda pengine kuna mtu umemwambia.
Mimi kiukweli nimeongea na mama. Lakini mama hawezi kufanya vitu kama hivyo. Tena akiwepo na mdogo wangu. Mdogo wangu anajua siri nyingi sana kuhusu mimi. Mama nimeongea naye lakini hawezi kutoa siri zangu ndani. Kupeleka nje.
Useme hivyo. Sisi ni binadamu, na kila binadamu ana roho yake, kila binadamu ana kahaba lake. Kwa hiyo
Kwa hiyo unamaanisha mamangu anaweza kufanya hivyo?
sijamaanisha hivyo, lakini nimeongea na Musa na kuna sehemu amenielekeza niende ili kujua ni tatizo. Kwa hiyo nafikiri nitaenda huko, na nikifanikiwa kurudi nitakuja kukuambia kila kitu ambacho kimejiri huko.
Ni wapi huko?
Ngoja mke wangu kwanza nifike. Nikishaenda nikirudi nitakuja kukuambia kila kitu.
Na maana mimi sipaswi kujua.
Na maana nimekwambia naenda, nikirudi nitakuja kukwambia.
Ay.
Karibu ndugu yangu.
Ah, asante mtaalamu. Nimeelekezwa kwako hapa na ndugu yangu anaitwa Bwana Musa.
Bwana Musa nafahamu.
Ndio amenielekeza hapa. Kwa hiyo mimi nimekuja bwana mtaalamu na matatizo. Tena nahisi matatizo yangu ni makubwa sana. Ndoa yangu imekuwa haina amani kabisa. Kwa hiyo nimekuja unisaidie.
Karibu hapa umefika, na mimi naweza kukusaidia, ila Mungu ndo tunamtanguliza katika hili jambo aweze kukusaidia.
Shika hiyo fimbo, hiyo hapo fimbo. Nuiza yako yote ambayo unataka kuyajua. Ukishamaliza nikabidhi, nitakujulisha. Nasema funga funga niondoke, mchawi ana huruma, mwanawe kamtafuna. We funga funga niondoke, ana huruma, mwanawe kamtafuna.
Mchawi
We funga funga niondoke mie, mwanawe kamtafuna.
kamtafuna. Mchawi ana huruma mwanae kamtafuna.
We funga funga niondoke, huruma, mwanawe kamtafuna.
Mchawi ana huruma mwanae kamtafuna.
We funga funga niondoke, ana huruma, mwanawe kamtafuna.
Mchawi ana huruma mwanae kamtafuna.
We funga funga niondoke, mchawi ana huruma, mwanawe kamtafuna.
Mchawi ana huruma mwanae kamtafuna.
We funga funga niondoke mimi, mchawi ana huruma.
Mchawi ana huruma mwanae kamtafuna.
Ya jini, ya jinani, ya makata, ya makatani.
Tawile mganga.
Nasema ndoa, ndoa, ndoa mtihani bwana we.
Ndoa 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 mtihani bwana.
Ndoa, ndoa, ndoa mtihani bwana. Ndoa, ndoa, ndoa mtihani bwana we.
Ndoa mtihani bwana.
Ndoa, ndoa, ndoa mtihani.
Ndoa ndoa mtihani bwana.
Nasema ndoa,
Ndoa mtihani bwana.
nasema ndoa,
Ndoa mtihani bwana.
sema ndoa, ndoa mtihani.
Ndoa mtihani bwana.
We ndoa, ndoa, ndoa mtihani bwana we. Ndoa, ndoa, ndoa.
Ndoa mtihani bwana.
Nasema ndoa, ndoa mtihani bwana, nasema ndoa.
Ni bwana. Ndoa mtihani bwana.
Ndugu yangu, hapa kuna tatizo, na tatizo lilikuwepo ni kubwa sana. Hapa kuna uchawi umefanyika, lakini nikiangalia kwa jicho la pili, uchawi naona haukuhusu wewe peke yako, mpaka mke wako naye. Nenda nyumbani kazungumze na mkeo, kisha muje wote kwa pamoja, kwa sababu ulilofanyiwa wewe na yeye kafanyiwa. Aliyetenda mbele katenda na nyuma. Ndugu yangu, pole sana, ila ili swala kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu litakwisha. Fanya lokuagiza, mambo yataenda. Nasema ndoa, ndoa, ndoa mtihani bwana we.
Ndoa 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 mtihani bwana we.
We ndoa, ndoa, ndoa mtihani bwana we.
We ndoa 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 mtihani bwana we.
Mwanajini ndoa, ndoa mtihani bwana, mwanajini ndoa, ndoa mtihani bwana, nasema ndoa, ndoa mtihani bwana, mwanajini ndoa.
Ndoa mtihani bwana. Ndoa mtihani bwana. Ndoa mtihani bwana. Ndoa mtihani bwana.
Karibuni.
Asante sana mtaalamu. Huyu hapo ndo mke wangu ambaye umeniambia nije naye.
Shika huu mti, usiwe na uoga, usiwe na wasiwasi wowote. Shika huu mti, naomba unuize yale yote unataka kuyafahamu au unataka kuyajua, kisha unikabidhi huu mti. Ndugu yangu, ili swala limerudi kama nilivyokuambia awali. Mke wako na wewe wote mmerogwa au mmefanyiwa vitu vya kichawi au ushirikina. Na kulogwa mlikologwa, mmelogwa na mchawi mmoja, ila jinsi ya ulogaji ameloga aina mbili tofauti. Wewe amekuloga kwa tego la usembe, na huyu amelogwa kupitia uzi wa nguo yake. Huo ndio tofauti.
Unaweza kutuambia wewe ni nani?
Kazi zetu huwaga haziruhusu kumtaja mtu aliyehusika, bali tunaweza tukaifanya kazi yetu kwa kwa uangalifu, akajulikana pasipo kumtaja. Na kwa dhihirisha hilo, kijana wangu kaenda kuchuma dawa. Dawa alianza kuzichuma, atakuja nazo hapa, tutafanya makafara yetu. Mimi nawapeni 100%. Huyu aliyefanya ni mtoto wa kike, na mutaona kitakachomtokea katika masaa machache au siku chache.
Sawa mtaalamu, lakini mimi nafikiri kikubwa zaidi ni kutufanyia tiba ili tuweze kupona pamoja mimi na mke wangu. Hilo ndio jambo ambalo mimi nalitaka pamoja na mke wangu.
Kwenye swala la tiba, ondoa hofu ndugu yangu. Hilo swala la tiba ndio nimeagizia dawa zinatoka kuchumwa, lakini tiba hiyo pia itafanyika kwa njia mbili tofauti kama wao walivyofanya. Waloga kwa njia mbili tofauti, na sisi tutatibu kwa njia mbili tofauti. Kila mtu tutamtibia vile ambavyo alivologwa.
Sawa.
Wewe nitakutibia polini, tutakwenda kupiga kafara zako polini, na huyu tutakwenda kupiga kafara zake katika njia ya panda. Nikisema njia ya panda, namaanisha sehemu ambayo yenye makutano ya njia nne au njia mbili zinatengeneza makutano ya njia nne. Sasa katikati ya ile sehemu ndio nitafanyia huu dawa zake, na tutamaliza yote. Na kama nilivyosema awali, yule aliyehusika na hili tukio mtamuona, na kuna kitu kitamkuta baada ya tiba kufanyika. Nadhani nimeeleweka au mmenielewa. Labda nijue tu kwamba nyinyi lini tunahitaji mfanyiwe tiba.
Si mtaalamu, hata leo tu tuko tayari.
Kwa hata leo upo tayari kwa tiba?
Ndio.
Basi hamna tatizo. Tumsubiri kijana arudi na dawa, tujiandae kwa ajili ya tiba.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Sawa eh? Basi mnaweza kupumzika pembeni hapo.